Kwa kweli na huzuni na masikitiko kwa ndugu zetu, watoto wetu na jamaa zetu ambao kwa kweli inasikitisha sana, wamefunguzwa jana mchana wa Ramadhani. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana. Na kwa kweli mimi ndani ya nafsi yangu nilipoliona tu lile tangazo wakati niko msikitini tunakamilisha pale itikafu na ndugu zetu, kwa kweli mimi mwenyewe nikasema astaghfirullah alazim. Kwa kweli watu ndugu zetu wameshaingizwa pabaya sana, pabaya sana. Kwa kweli nikasikitika sana, nikasikitika sana na nimehuzunika sana, kwa sababu nina uhakika, kwa sababu mimi nilikuwa ninafuatilia mpaka wale ambao waliokuwa wanautizama ule mwezi alafu wanatoa taarifa za uongo pale, mimi nilikuwa nawafuatilia. Na kama kuna clip mtu atamtizama yule kijana wa Kiarabu pale, yule kijana wa Kiarabu pale alivyokuwa akizungumza, anaitwa Mut'ibu yule ambaye alikuwa mmoja alikuwa kwa eneo la Sudair na mmoja alikuwa kwa eneo la Tumair. Tumair alikuwa kwa ule Abdallah al-Khudairi. Abdallah al-Khudairi ni mtu mzima anakaribia miaka 70, lakini anatoa taarifa za uongo kabisa. Wanatoa taarifa kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha. Yaani Mwenyezi Mungu ajalia pametanda wingu, kwa maana ya kutanda wingu, lakini bado anasema pale pana umwanya kidogo, ule pale, ule pale, ule pale, uko wapi? Yule mwenzio anatizama ule Mut'ib anasema sasa hivi saa 12 na dakika 12, 12 dakika.
Nalo shirika la habari la Morocco, Morocco World News, limetabiri kwamba huenda Saudi Arabia ililazimika kuwalipia Waislamu fidia, yani kutoa kafara, kutokana na kuwasababishia kufungua ndani ya mwezi wa Ramadhani katika siku ambayo si sahihi kufungua.
Kunahitajika muda mwingine zitumike dalili za kiakili, na hata katika Qur'an kama wanavyotaja wanawachuoni wa tafsiri, kuna baadhi ya aya zimepiga mifano ya kiakili. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul ara'aytum ma tad'una min duni llahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati. Allah anawaambia Makureish, hiyo miungu yenu mnayoiabudu, hebu tuonyesheni kitu gani imeumba katika hii dunia, tuonyesheni kitu kimoja tu. Hii ni mifano ya kiakili kwamba mtu akae afikirie ili aweze kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Unaposema kuwa taarifa zilizotolewa na Saudia ni za uongo, swali la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza na tupate majibu, ndugu zetu wa twarika wamekuwa ni mahodari mno kuzungumzia mwezi wa kimataifa kuliko wale wahusika wenyewe wa mwezi wa kimataifa, na huu mwezi umekuwa unawauma sana na wamekuwa wanauzungumza sana kuliko hata wahusika. Sasa jambo la kujiuliza, mara nyingi mimi binafsi nimekuwa nawasikia sana masufi wakisema Saudia hawafuati mwezi wa nje ya mipaka yao, na hili ni ukweli, tukubali. Saudia mwezi ukitangazwa pale Yemen, kama kwao haujatoka hawafuati, na Yemen na Saudia majirani kama hivi Tanzania na Kenya. Sasa hapa kuna hoja nataka kuijenga. Kama Saudia walikosea kutangaza mwezi, tujalia walituongopea hivyo hivyo, je, Yemen nao walikosea? Kwa sababu Yemen naye alitangaza mwezi kwamba umeonekana, na sio Yemen tu, Bahraini pia walitangaza, Imarati pia walitangaza, na nchi katika baadhi ya nchi za Afrika kama vile Sudani pia walitangaza kwamba mwezi umeonekana. Na sisi tunaposema mwezi wa kimataifa twakusudia pahala popote pale duniani mwezi ukionekana, sisi tutafunga na tutafungua kwa taarifa hizo. Kwa hiyo huyu Sufi inaonekana ana chuki zake tu binafsi. Hatuwezi kumhukumu moja kwa moja kwa sababu wanawachuoni wanatuambia siku zote au mara nyingi, maqasidu lafdhi ala niyati lafdhi, makusudio ya matamko huwa anaachiwa yule aliyezungumza mwenyewe. Sasa hatuwezi kumhukumu moja kwa moja, lakini sisi tunachokiona ni kwamba huyu ana chuki na watu wanaoswali na mwezi wa kimataifa, lakini pia ana chuki na nchi ya Saudia. Idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukiwa mtu muongo muongo basi uwe na kumbukumbu basi, kwa sababu matukio yanajirudia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewe kuwa Saudia sio waliotangaza mwezi peke yao, lakini suala la kusema eti mmedanganywa, nani katudanganya? Hizi nchi zote ambazo zimeuona mwezi, nchi zaidi ya 7 pia zimedanganya, hali ya kuwa nyinyi mnasema kwamba hizi nchi kama vile Yemen na Saudia kila mmoja anakuwa na mwezi wake, lakini mbona siku hiyo wameafikiana wote katika kutangaza mwezi? Kulikoni? Maana siku ile Saudia alitangaza na Yemen pia alitangaza. Kwa hiyo mwataka mtuambie kuwa Yemen naye kadanganywa na Saudia?
Kwa hiyo hawa watu si watu wa kweli, si watu wa kweli. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala.